Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hii ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ndio kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Hakikisha maneno ambayo yameandikwa subscribe. Karibu.
Yes, kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, ambapo hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Fabrice Luamba Ngoma. Yes, langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Na leo kamera yetu mwandishi, kama tulivyokuambia hapo awali ya kwamba imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, na hapa tunakutana na mtu mzima kuitwa Fabrice Luamba Ngoma. Sasa kunani huko Msimbazi ni kwamba mashabiki wa Simba Sports hivi sasa wanachizika na kiwango bora cha kiungo Fabrice Ngoma ambaye timu hiyo ilimsajili kabla ya kuanza kwa msimu huu akitokea Al Hilal ya Sudan. Fabrice Ngoma bwana ni mtaalam eneo la kiungo, hasa uwezo wake wa kuchezesha timu kwa kupiga pasi ndefu na fupi ambazo zimekuwa zikiwafikia walengwa kwa usahihi. Na hiyo ndiyo sifa mojawapo ya mchezaji anayecheza nafasi ya kiungo, kwamba lazima awe na uwezo kupiga pasi zinazofika. Kama huwezi kufanya hivyo, sio mbaya ukaacha kucheza kama kiungo na kukimbilia nafasi nyingine, au kama vipi, achana kabisa na soka. Hicho kiwango chake ndiyo kimemfanya awe tegemeo chini ya makocha wawili tofauti ambao wamemfundisha Simba msimu huu, akiwa na Robertinho ama Roberto Oliveira ama Robertinho ambaye baada ya kutimuliwa kwake akamwachia Abdelhak Benchikha. Msimu uliopita viungo Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin walikuwa wamejihakikishia nafasi kikosini ama katika kikosi cha Simba, lakini uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma msimu huu umewafanya wawili hao wacheze kwa kupishana. Fabrice Luamba Ngoma anayefanya hayo akiwa ndiyo anatimiza umri wa miaka 30 ambayo kisoka tunaanza kumhesabu kuwa ameanza kuzeeka, kwani umri ambao mchezaji anapaswa kuwa na moto zaidi ni ule kuanzia miaka angalau 20 hadi 27. Maana yake Simba inamfaidi Fabrice Ngoma katika kipindi ambacho ameshaanza kuwa maji ya jioni na kipindi sahihi alichohitajika na kingeifanya timu hiyo inufaike zaidi na kiwango na ubora wa kiungo huyo. Haikuweza kumpata kwa vile alikuwa anazitumikia timu ambazo zilimpa malisho ya kijani zaidi. Na huwezi kuilaumu wala kuinyoshea kidole Simba Sports, kwani jambo lililo wazi kwamba timu zetu bado hazijawa na misuli mikubwa ya kiuchumi kuweza kushindana katika soka la usajili wa wachezaji mahiri na walio katika umri sahihi pindi wenye fedha nyingi wanapojitokeza kumwania mchezaji husika. Kama huyu Fabrice Ngoma ndio anacheza hivi sasa akiwa anamaliza soka lake, Simba ingempata akiwa wa moto, ingenufaika sana. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo tumeweza kumulikia kuhusiana na uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma, ambapo design kama hapa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi inamfaidi ikiwa yeye wanasema maji ya jioni, yani jua linakwenda kuzama. Miaka ya mchezaji kucheza ni miaka kuanzia 20 hadi 27, hapo akiwa wa moto ndio unamfaidi vizuri. Lakini Fabrice Luamba Ngoma design kwa wana Simba unaweza ukatafsiri ya kwamba wao wanamfaidi akiwa anazidi ama jua linazidi kuzama. Langu jina ni Alex Mavindi, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbali mbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.